Mifuko ya barabara yenye jukumu la kukarabati barabara mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki imetakiwa kuandaa mbinu na mikakati itakayosaidia kuondosha changamoto za ukosefu wa fedha za kutosha ili kujiwekea tayari pale dharura ya ukarabati barabara inapotokea. Katika mkutano wa kubadilishana uzoefu kwa mifuko ya barabara ya nchi za Afrika Mashariki na Kati unaofanyika hapa Zanzibar, wenye lengo la kutatua changamoto zinazokabili mifuko hiyo na namna ya kutafuta mbinu mbadala ya urahisi wa kuzifanyia matengenezo pale inapohitajika. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Zanzibar, Khamis Musa, akimwakilisha Waziri wa Fedha Zanzibar, amesema ni kweli mifuko hiyo ni muhimu kuwa tayari wakati wote inapotokea kufanya matengenezo ya barabara, ila hukumbwa na changamoto za ukosefu wa fedha ama mbinu nyingine. Pia mkutano huo ni fursa nzuri ya kupeana uzoefu.
Barabara ni miundombinu muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo wanadhima kwa upande wa maintenance, sisi tunaendelea kujenga barabara kama nchi, lakini serikali zote hizi zimeanzisha mifuko hii kwa kutambua umuhimu wa matengenezo ambayo yanahitajika kwenye barabara. Lakini upatikanaji wa rasilimali fedha hasa kwa ajili ya matengenezo ni kitu kimoja, lakini namna ya kuzitumia vizuri kwa ufanisi ni jambo jingine tofauti. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba angalau wametanabahi na wao wanakutana kwa ajili ya kuzungumza, watumie fursa hii kupeana uzoefu wa nchi mbalimbali, uzoefu pamoja na mambo gani ambayo yamefanya vizuri katika nchi nyingine, mambo gani ambayo hayajafanya vizuri katika nchi nyingine, na wanaweza kusaidia na wakakuza yale madhumuni yao.
Takriban nchi 7 zinazoshiriki mkutano huo wa siku 3, bila shaka zipo changamoto zinazofanana na baadhi yake kutofautiana kulingana na mazingira ya nchi, kama hapa wanavyoelezea baadhi ya wajumbe wa nchi hizo.
Fedha zinazopatikana ni kidogo, lakini mahitaji ya matengenezo ni makubwa, na vyanzo vya kupatia fedha za matengenezo sio vingi sana. Na kwa maana hiyo inabidi inategemea, kuna aina nyingi za mifuko ya barabara. Huu wa kwetu hapa ni ule tunaita wa kizazi cha kwanza, first generation, ambayo kazi yake ni kusimamia matengenezo tu.
Fedha ya Kenya ni shilingi bilioni 60, lakini mahitaji ya barabara za Kenya ya ku maintain barabara zetu tunahitaji bilioni 100 kwa ndio tuwe tunaweza kuzimaintain vizuri. Kwa hivyo kuna gap hapo ya 40 billion. Tukikutana hapa tunaelimishana, manake ziko njia pengine za kuweza ku collect pesa zaidi, ziko aina tofauti. Sisi tunategemea tu mafuta.
Shauri serikali zetu kuongeza kiasi cha hela za matengenezo, lakini pia kuangalia teknolojia rahisi ambayo inaweza kutuwezesha kufanya matengenezo kwa urefu mkubwa, lakini kwa hela kidogo ambayo ni pungufu tofauti na ukitumia hii teknolojia ya kisasa.
Ni mategemeo ya kunyanyua uwezo wa mifuko ya barabara katika kila nchi husika mara baada ya kupata mbinu mpya kupitia mkutano huo unaoendelea hapa Zanzibar. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.